Ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuanzia Instagram, TikTok, lakini vile vile kule X ama Twitter pamoja na Facebook, bila kusahau website mbalimbali hapa duniani. Stori kubwa ni kuhusiana na mkurugenzi mkuu wa shirika la upelelezi wa fedha la taifa la Guinea ya Ikweta, ndugu Baltasar Ebang Engonga. Yeye bwana amekutwa na skendo kubwa. Huyu ni baba wa watoto 6 ambaye amekutwa na skendo kubwa sasa hivi ambayo huenda ikahatarisha baadhi ya maisha ya watu. Na tayari sasa hivi kuna stories zinadai mmoja ya watu ambaye ameonekana kwenye video ambayo ya ngono aliyokuwa akishiriki naye amejiua. Inaelezwa kwamba kiongozi huyu mkubwa huko Guinea amekutwa na video zaidi ya 300. Inakadiriwa kwamba video 400 za ngono amekutwa nazo, na hizi ni video ambazo alikuwa akirekodi sehemu tofauti tofauti. Mimi naitwa Lei Double T Y, asante sana kwa Godba ambao wao watashusha pumzi yetu na pressure yetu kwa kupata kimiminika baridi kabisa kwenye liquor store zote hapa Tanzania. Lakini vile vile bila kusahau Mtashi Motors watasafiri na sisi kwenye story hii hapa kubwa ambayo inatikisa ulimwengu kwa sasa hapa barani Afrika ya Guinea Ikweta, ambako pia tuko na Webline Computer wanarahisisha kila kitu kuweza kufahamu. Yes, kama una laptop yako lakini unataka laptop ya kijanja ama unataka desktop ya kijanja, waone basi Webline Computer ambao wao watahakikisha kila kitu kinakaa sawa. Behind the camera ni my man YBN ambaye leo tuko naye hapa kwenye e-trending ya Rick Media. Kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba stori kubwa sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kule X ama Twitter, lakini vile vile Instagram pamoja na website mbalimbali duniani inamhusu huyu mkurugenzi kutoka kule nchini Guinea Ikweta ambaye anafahamika kama, ngoja nikutajie jina lake hapa, ambaye anafahamika kama Baltasar Ebang Engonga. Huyu ni mkurugenzi wa fedha. Huyu ni mkurugenzi wa shirika la upelelezi wa fedha la taifa la Guinea Ikweta, ama shirika hilo kifupi linaitwa ANIF. Amejikuta katika skendo baada ya mamlaka amejikuta katika skendo baada ya kudaiwa ama kunaswa video zipatazo 400 za ngono. Video hizo zinadaiwa kuhusisha watu mashuhuri nchini humo, akiwa mke wa kaka yake, binamu yake, yani wake wa binamu yake, dada wa rais wa nchini Guinea Ikweta. Lakini kashfa hiyo imechukua ukurasa mwingine zaidi ambako inaelezwa video hizo takriban 400 ama 300 zimekutwa kwenye kompyuta ya mtu mzima Ebang. Video hizo ambazo za ngono zimekutwa kwenye kompyuta yake, na huku ikielezwa kwamba baadhi ya watu walioshiriki katika video hizo wengi wao ama wao walikubali kwa hiari yao wenyewe, yani mshikaji alikuwa anaongea nao, ukikubali basi yeye anakwambia turekodi, so anarekodi kabisa video hizo, lakini video hizo zimekutwa kwenye kompyuta yake ama kifaa chake cha kazi pale ofisini kwake. Lakini watu wengi wamehoji imekuwaje bwana huyu kaamua kufanya hivi, na ukizingatia yeye ni mume wa mtu, lakini vile vile baba wa watoto 6. Hii inaenda kuwa kashfa kubwa zaidi kwa kiongozi huyo kutoka nchini Guinea, lakini vile vile Afrika. Na hii inanikumbusha movie ya A Scandal in a Affair in the State ambayo kijana Michael alikuwa akitaka madaraka, lakini alikuwa akitaka kufanya kazi na mtu ambaye anaenda kugombea urais wa Marekani. So akajikuta anaingia kwenye mahusiano ya kingono na mke mtarajiwa wa rais, lakini vile vile binti wa mtarajiwa ama binti wa rais ajaye wa Marekani. Movie hii ilitoka 2018. Baadaye bwana, kilichomkuta ni kwamba Michael alizingua. Baada ya kuzingua ni kwamba rafiki yake na Michael ndio akarekodi video ambayo akiwa anafanya mapenzi na mke wa rais mtarajiwa wa Marekani, kwa mujibu wa movie hiyo hapo. Then baadaye mshikaji wake Michael akachukua ile video na kutaka kuwauzia wapinzani wake na rais ambaye alikuwa anataka kugombea alikuwa anaitwa John.
Then ikatokea kabla hajauza bwana yule dada akapigwa risasi, lakini Michael akajihami akamuonesha video mtoto wa rais ili penzi lisife, lakini mke wa rais na mshauri wa rais kwa wakati huo hapo wakagundua haraka, wakaenda kuwahi kuweka vitu sawa. Michael akajikuta anachomwa kisu na binti wa rais. Then historia ya Michael ikaishia hapa. Sijafahamu historia ya Ebang itaishia vipi, yani Ebang itaishia vipi, lakini hii inakuwa ni skendo kubwa kwa sababu umejiinvolve na watu wa viongozi mbalimbali, na ukizingatia wewe ni mkurugenzi wa shirika kubwa sana. Huko Twitter ama X unaambiwa tayari video zimeshaanza kuonekana, na serikali ya Guinea Ikweta imesema leo itawasimamisha kazi mara moja maafisa wote waliokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi katika ofisi za umma, yani walioonekana kwenye video hizo takriban 300 400, maafisa wote watasimamishwa kazi. Leo Guinea itatoa taarifa hiyo, lakini serikali ya nchi hiyo imesema kuwa itawachukulia hatua kali dhidi ya vitendo hivyo kwa uvunjaji mkubwa wa kanuni za maadili ya sheria za umma. Yani nchini Guinea kule unaambiwa kiongozi yoyote anayefanya kazi kwenye serikali ama shirika la umma hatakiwi kuwa na mahusiano ya kingono na kiongozi mwingine, labda ikitokea mmekutana kabla ya hapo. Lakini kama mpo hapo na mnashiriki vitendo vya kingono wakati wa kazi, basi watu wote mtachukuliwa hatua. Na hii bana imetokea ikiwa ni siku chache tu huko nchini Guinea. Kumbuka kwamba Guinea ni moja ya taifa ambalo pia liko ukanda huu wa Afrika, lakini na wao wanazungumza lugha kama Kifaransa hivi. Na inaelezwa video hizo bwana zilinaswa ofisini kwake. Yes, namzungumzia bwana Ebang. Sasa kama video zimenaswa 400 ofisini kwake, pata picha kuna video ngapi bado hazijaonekana. Mimi na wewe hatufahamu. Drop comment yako niambie. Kwa skendo hii ndugu yetu Ebang tumpe jina gani? Wengi wameanza kumfananisha na P Diddy kule nchini Marekani, ambaye sasa hivi yupo kwenye wakati mgumu akituhumiwa kwenye kesi mbalimbali za unyanyasaji wa kingono, ikiwemo baadhi ya warembo, lakini vile vile miongoni mwa wapenzi wake wamejitokeza hadharani na kumfungulia kesi mtu mzima P Diddy. Hawa ambao wamenaswa kwenye video watajitokeza kufungua kesi dhidi yake na kudai kwamba wamerekodiwa bila ridhaa yake, huku ikielezwa kwamba watu hao wengi wao wamekubali kurekodiwa kwa ridhaa yao. Kuna one of my friend ameniambia yeye amepata kuona video mojawapo. Inaelezwa mmoja wao katika video baada ya tendo lao kumalizika aliinuka na kwenda kuclick button ya kustop kurekodi. Mimi naitwa Lady Double TY. Asante sana kwa Godra Bia namba 1 kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ukinywa hii bwana unakuwa fresh kabisa. Lakini vile vile Webline Computer wamerahisisha teknolojia. Ukitaka kompyuta zote za kisasa na za kijanja basi waone Webline Computer, bila kusahau Mtash Motors wamesafiri na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kutokea pale nchini Guinea Ikweta.